Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea habari kutokana na ile posti yetu iliyopita ambayo ilikuwa tunamzungumzia Makonda baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha aliyeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Je, kupitia ile posti yetu wa Tanzania mbalimbali wamecomment vitu ambavyo wao wanaviona kwenye ile posti. Sasa baada ya comment zile, bahati nzuri na mbaya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipitia zile comment kupitia ile video ambayo niliposti kwenye page yangu ya YouTube channel ambayo ni ya Mzawa Media. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoipata ile posti, aliingia kwenye comment. Baada ya kuingia kwenye comment aliandika kitu ambacho yeye mwenyewe aliona baada ya kusoma comment za Watanzania. Lakini uzuri alinitafuta DM kwa sababu nilikuwa na namba pale. Kuna kitu ambacho alikizungumza ambacho baadaye nitakuonesha hapo baada ya hii clip. Kwa hiyo naomba Watanzania pia nikwambie kwamba kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya unajua upo sahihi. Kwa hiyo kupitia comment mimi mwenyewe nilimtagi kwenye hii post ambayo niliweka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutaka kujua Watanzania wanataka nini baada ya Paul Makonda kumuondoa katika kitengo cha uenezi na kumfanya awe mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuiona tag ambayo nilimhashtag pale kwenye hii posti, aliweza kuingia moja kwa moja kwenye ile post na kuona Watanzania wengi sana wamemiminika kwenye ile posti. Kwa hiyo posti hiyo imetazamwa na Watanzania wengi sana mpaka sasa, ndani ya muda mfupi ilitazamwa na Watanzania 20,000 na kuna comment mbalimbali ambazo ziliwekwa pale na Watanzania. Kwa hiyo hakuona budi, aliamua moja kwa moja aingie kwenye comment kupitia zile ambazo wao Watanzania wameziandika. Kwa hiyo nitakupa maneno ambayo yeye aliyaongea kuhusiana na lile swala la kumhamisha Makonda kwenye uenezi. Lakini naomba nikuoneshe kwenye comment ambazo Watanzania waliziweka pale ili na wewe uweze kuona hata baadhi comment chache uweze kujifunza kila ambacho wao walikizungumza. Ebana, hizi ndo comment ambazo zimewekwa na Watanzania mbalimbali kwenye hii posti ambayo tuliweka ya kuhusiana na Makonda. Sasa hizi comment zimeonesha wengi walikuwa wanataka sana Makonda aendelee kubaki kuwa mwenezi kwenye hicho kitengo ambacho alikuwa nacho katika uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini Rais Samia Suluhu Hassan alimhamisha na kumfanya kuwa mkuu wa mkoa katika mkoa wa jiji la Arusha. Hizi ni comment ambazo Watanzania wameziweka, wanaonesha bado wanamtaka. Nitakusomea baadhi ya comment tofu baadaye nitakupa na mtazamo wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kila ambacho yeye amecomment kutokana na comment za Watanzania ambazo zilikuwa zinaonesha kumsupport Makonda na kumtaka aweze kurudishwa kwenye uenezi. Baada ya hapo tuliongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia WhatsApp. Kuna vitu ambavyo aliviongea baada ya kuzipitia comment mbalimbali ambazo Watanzania walizitoa. Kwa hiyo kwa sasa naomba nikupitishe kwanza kwenye baadhi ya comment ili wewe ujue kwamba kweli Watanzania wengi walikuwa wanamtaka Makonda. Tukianza na comment ya kwanza hapa, inasema kwamba hii ni aibu kubwa kwa rais, yaani angeungana na mafisadi. Umeona hiyo moja kwa moja comment inamlenga Paul Makonda kwamba anatakiwa abaki kwenye uenezi. Kuna comment nyingine hapa inasema kwamba Makonda tulia wafa sana. Kwa hiyo hii najua itakuwa iko kinyume na Makonda. Kuna comment hii hapa inasema waliomshauri Mama Samia wanampotosha. Umeona hiyo nayo moja kwa moja ina focus katika kumtetea Paul Makonda. Nyingine hii hapa inasema kwamba anayemchukia Paul Makonda ni fisadi. Hiyo nayo ni comment. Kuna comment ya Mtanzania mwingine hapa amesema kwamba Makonda angebaki kuwa mwenezi. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zinamtaka Makonda abaki kuwa mwenezi. Kuna nyingine hii hapa anasema kwamba kwa maoni yangu arudi. Maana yake huyu naye anataka Makonda arudi. Kwa hiyo katika comment mbalimbali ambazo zimetolewa na Watanzania kwenye hii post ni kwamba wengi wanamtaka Makonda arudi kwenye uenezi. Sasa baada ya hii post kuiweka hapa, Rais Samia Suluhu Hassan hakuwa mbali na hii clip ambayo tuliiposti. Na uzuri Mheshimiwa Rais ni mmoja kati ya members ambao ni wanachama wa Mzawa Media. Kwa hiyo siku zozote zile tunapokuwa tunaposti habari mbalimbali zinazohusiana na siasa zinazomhusu rais, anakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana Mzawa Media. Na ndio maana wewe ninavyokuambia comment uandike chochote kuhusiana na kila ambacho nakiona kwenye hii nchi, na Maana yangu kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni jambo la kufikia ile comment ambayo utaiweka itapitiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia niliwaomba wale ambao mna comment matusi, mnatukana, hapa sio mahala pake. Kwa hiyo natakiwa uongee kitu cha msingi ambacho wewe mwenyewe utapata faida kutokana na mawazo yako. Lakini nashukuru kwenye hii posti hakuna mtu yeyote ambaye ameandika matusi, lakini ni baadhi tu ya comment, japo sijaona kama kuna comment ambayo inahusiana na matusi. Kwa baada ya hapo kuna DM ambayo ilifanyika baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kufuatia hizi comment. Nitakuonesha hizo chatting za WhatsApp ambazo tuliweza kuchati baada ya hizo comment alivyoziona kwenye hii posti ya kuhusiana na Paul Makonda. Lakini baadhi ya chatting za Mheshimiwa Rais ambazo alizungumza pale, alisema kwamba maamuzi ambayo nimeyatoa yapo sahihi kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo Paul Makonda ameona ni sehemu sahihi ambayo anaweza akafanya kazi vizuri kulingana na alivyokuwa anamuona baada ya kumpa nafasi ya uenezi. Na alimuomba kwamba anapoenda kula anatakiwa akafanye kazi kwa kujituma kama alivyokuwa anafanya kazi kwenye uenezi. Kuna mambo makubwa ambayo bado yanakuja kwa Paul Makonda baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hizo ni baadhi ya maneno ambayo aliyaongea Samia Suluhu Hassan kupitia chatting zake za WhatsApp baada ya kupitia comment zenu wa Tanzania mlizokuwa mmeziweka hapa. Nitakupitisha hapo, sikae mbali, nitakuonesha zile chatting uweze kuzipitia na wewe kama Mtanzania ili uone kwamba tunavyosema Mzawa Media tupo karibu, tuko on air na tuko karibu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa unaposti vitu unatakiwa pia ujue unaposti kwa faida ya nani. Ni kuombe tu usubscribe kwanza katika channel hii ya Mzawa Media, kwa sababu wengi wao nimeona wameview kwenye hii clip hawaja subscribe, lakini nawaomba basi mrudi hata kwa mara nyingine kwenye hii posti muweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunapata habari mbalimbali kama hizi zitakufikia kwa haraka zaidi. Naomba usubscribe, usisahau kulike pia comment pia, kwa sababu lakini kwenye upande wa comment jitahidi sana ucomment maneno yenye maana, yani vitu ambavyo we mwenyewe vitakusaidia, sio matusi. Ukiona kwamba post hujaielewa ni bora upite, yani jifanye kama unajikuna, kwa sababu hii ni worldwide. Kwa hiyo hivi vitu vinawafikia watu wengi sana. Rais mwenyewe anapitia comment hizi. Sasa ukiweka matusi, maana yake sijajua wewe unataka upate msaada upi, labda aidha kutoka kwa rais au kutoka kwa Mtanzania mwenzako. Kwa hiyo ni kuombe usikae mbali na hii channel ya Mzawa Media, habari tunazidi kukupa kila leo. Hizi ndo baadhi ya comment bado zinazidi kumiminika, ni comment ambazo zipo. Kuna huyu hapa amesema kwamba apewe japo rais nchini, yataka kiongozi mkavu. Ndiyo, kuna baadhi ya comment zote tunazoziona zinamhusu Paul Makonda kumpa sifa kwamba anatakiwa apewe kitengo kikubwa kutokana na kila ambacho alikifanya baada ya kupewa uongozi wa uenezi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo amefanya makubwa sana. Asante sana, naomba usubscribe katika channel hii ya Mzawa Media.
Kuna kasumba ya ujinga unaoendelea na viongozi wengi wanafiki wanaotafuta kujipendekeza kwa Daktari Samia. Kila wakipata jukwaa wanataka kumfanya kama Daktari Samia si sehemu ya Daktari Magufuli.
Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Misa Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari ni kuhusiana na Paul Makonda ambaye tunajua ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Bila shaka kila mtu tunamjua Paul Makonda ambaye kwa awamu ya hayati John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Baada ya hapo alikuja kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mwenezi itikadi wa Chama cha Mapinduzi. Na sasa kuna habari mpya ambazo mpaka sasa hivi zimeshajitokeza baada ya Paul Makonda kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa katika mkoa wa Arusha. Kuna mambo mbalimbali ambayo yameibuka baada ya uteuzi ule. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alimteua Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Baada ya hapo kuna mambo mbalimbali ambayo yameibuka kwa Watanzania kwamba kwa kitengo ambacho alikuwa nacho Paul Makonda kilikuwa ni kikubwa sana na alikuwa mtu mkubwa sana kwenye hii nchi. Baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, basi ameshakuwa ni mtu mdogo sana ambapo yeye atakuwa anashughulika na mkoa wa Arusha peke yake.
Lakini mwanzoni alikuwa anashughulika na nchi nzima, ndio maana alitembea ziara ya mikoa 10 kuzungumza na wananchi mbalimbali. Wengi walijiuliza mambo mengi kwamba huenda Paul Makonda ameharibu, ndio maana kashushwa kateuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Lakini tukumbuke mkuu wa mkoa wa mwanzo before hajawekwa Paul Makonda alikuwepo John Mongella ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, akahamishwa akapelekwa akawa mkuu wa mkoa wa Arusha. Baada ya hapo hivi karibuni ameondolewa na kuwekwa pending, mpaka sasa hatujajua hatima yake ni nini baada ya kuwekwa Paul Makonda katika mkoa ule. Lakini hatujataka sana kumzungumzia Paul Mongella kwa sababu wapo kumzungumzia John Mongella kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamewekwa pending akiwemo na Joyce Ndalichako ambaye tulijua kwa awamu iliyopita alikuwa ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, lakini pia na yeye amewekwa pending. Kuna mambo ambayo yanaendelea na mpaka sasa naye hatujajua hatima yake. Kwa ni watu ambao pia hatujataka kuwazungumzia leo, tunamzungumzia zaidi Paul Makonda. Paul Makonda inasemekana kwamba kuna kosa ambalo amelifanya, lakini watu wengi wameinteract kwa kuzungumza vitu vingi sana kwamba katika ziara zote ambazo alikuwa anazifanya Paul Makonda alikuwa hamzungumzii kwa kina sana Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini alikuwa anajikita kusolve matatizo ya wananchi yeye kama yeye. Na pia wamesema kwamba Paul Makonda alikuwa hazungumzii chama peke yake, alikuwa na solve matatizo kwa wananchi yeye kama yeye, lakini alikuwa akieneza Chama cha Mapinduzi.